GIGY Money kaolewa, lakini cha ajabu anakwambia kwamba kuhusu ishu ya yeye kuacha pombe haiwezekani. Ni kweli kabisa, kwa sasa ni mke wa mtu na ni mke halali kabisa wa kaka yetu mdogo wetu Lickton, ambaye kwa sasa ameamua kuvuta jiko lake na maisha yanaendelea. Sema tu watu wasichokielewa ni kwamba GIGY Money ana starehe ambazo yeye mwenyewe kashaweka wazi kwamba licha ya kwamba ni mke wa mtu na ni kweli ameamua kubadilika, zile harakati za kuendelea na umalaya lakini pia na mambo mengine atayaacha. Lakini kuhusu ishu ya yeye kuacha pombe ni jambo ambalo Watanzania wasahau kabisa. Ni kweli anampenda Lickton na ni mume wake ambaye inabidi amsikilize, amheshimu, lakini kuhusu kuacha tungi, yani yeye na pombe, pombe na yeye, ni maisha ambayo kwa sasa anakwambia kwamba yani katika starehe ambayo hawezi akaiacha basi ni kumpenda Lickton, lakini pia kupenda pombe. Yani ataacha starehe zote ambazo alikuwa anazifanya, kama ni kwenda klabu, na alikuwa anafanya mambo mengi sana ya umalaya kiasi kwamba tunajua kabisa tukianza kuhesabu listi ya wanaume ambao katembea nao GIGY Money, aisee, unaweza ukashika kichwa. Yani kwa haraka haraka mastaa tu ambao kashatembea nao ni zaidi ya mastaa 15 hapa nchini Tanzania. Sasa hao ni mastaa, lakini kuna wale ambao walikuwa sio mastaa ambao wameshapita na GIGY Money. Ilikuwa mchawi ni kupeka maokoto na kupeleka sasampa, alafu GIGY Money kama kawaida alikuwa anamaliza maliza kama chizi, lakini kwa this time ni mke halali kabisa wa Lickton ambaye ni kijana mdogo ambaye hakuna ambaye alitarajia angeweza kumtuliza GIGY Money, na ndio maana unaambiwa siku zote kila jambo linawezekana. Kama Wema ametulizwa na Whozu, kijana mdogo, na tena mpaka mimba ameweza kupewa. Kwa hiyo siwezi nikashangaa pia kwa Lickton kuweza kumtuliza GIGY Money, na kwa sasa starehe ambayo hawezi akaiacha na kashatangaza rasmi ni kuto kuacha pombe. Kwa hiyo jamani, cha msingi mimi na wewe tukutane kwenye upande wa comment ndani ya Bongo Umbea TV, and this is how we do. Noma sana bwana, ndani ya haya ambayo amekuwa akiendelea katika mitandao ya kijamii.